Ongea na Inspector Govinda.
Inspector Govinda?
Inspector Govinda.
Sawa sawa. Hapa mimi ni 10-10.
10-10.
Upo? Akikataa usiwe na rafiki, anajua kuna mambo anayoyafanya, utaletewa habari. Habari zake utazipata.
Ndio hivyo Dashasi.
Huyo mume wako anagubu, ndio maana unazidi kuchokeana tu.
Ah, gubu lake shalitia kwenye dustbin.
Ungekuwa kama sisi sasa ungenenepa. Unaona hizo tulivyopendeza huko? Tunanenepeana tu.
Ni kweli anachokwambia.
Hatutaki stress hapa mjini sisi.
Usijipe stress shoga yangu. Hapa ni mjini. Ukiendekeza mwanaume utakonda.
Umeona?
Na wewe umo lakini upo.
Mimi nilikuwa nawaulizia vijana wangu.
Nakukaribisha Central Police.
Kuna usalama? Polisi kuna usalama?
Nakukaribisha Central Police. Uje kuwachukua vijana wako. Vijana wako wako chini ya ulinzi wa askari polisi kwenye mikono salama kabisa.
Una kikao na mimi?
Vijana wako wako chini ya ulinzi wa askari polisi.
Kiufupi mimi siwezi kuja polisi. Ila nilikuwa na mahitaji sana ya kuonana na wewe.
Ndio maana yake tunakueleza, ndio kama hivyo unavyotuona tumependeza shoga yako. Jitizame ulivyokaukiana dada.
Sasa mmekuja kunifunda.
Of course. Umetuita sisi ndio watu ambao tunakuburudisha, kwa hiyo ndio kama hivyo. Na mafunzo pia yanahusu. Upo shoga? Hey! Zu, amtuondoke zetu sisi.
Ha. Okay.
Ningependa tuonane.
Asante sana.
Inspector Govinda,
Nakusikia.
kama tulivyoongea kwenye simu, kwanza nafurahi kwa kuitikia wito wangu kuweza kukutana mimi na wewe. Nilikuwa naomba unisaidie mambo mawili. Jambo la kwanza, unisaidie kuwatoa vijana wangu pale kituo cha polisi. Lakini
Sasa mimi nahitaji kurudi tu kijijini. Hakuna la ziada. Kuhusu mambo ya vikoba kule mtamaliza tu wenyewe. Kitakachobaki mtanitumia pesa yangu jamani, kwa elimu mimi naondoka.
jambo la pili, naomba nipate mzigo wangu wote kama itawezekana.
Nimekusikia. Kuhusu mzigo, mzigo utapatikana wote. Kuhusu vijana na pesa, haswa vijana, kwa sababu kesi yao imefika mpaka kwa mkuu wa kituo. Mzigo unaweza ukapotea, lakini kwa vijana Kuna mazingira jinsi gani tutafanya kupoteza ushahidi.
Kulikoni?
Ndugu yangu, niache Shazma aliyonikuta mwenzio. Huyo mwanaume ana miezi 3 sijamtia macho. Wanyonyo, hata jasho lake sijalisikia. Ukisema uende kazini kwake, hata ushirikiano hakuna. Haya, nafanyaje mimi tena kama sio kujitoa? Nimeshindwa jamani, acheni tu niondoke. Siwezi.
Ishi hapo hapo. Mume wako si askari?
Ndiyo najua kama askari.
Niachie mimi.
Inspector Govinda, ndio maana nimekuita mahala hapa ili wewe uweze kunisaidia. Hakuna kinachoshindikana bwana. Mimi kama kuhusu motisha nimekuandalia wewe zawadi, bonge la zawadi, donge nono. Sawa.
Niachie mimi.
Basi sawa.
Kwa hilo ndo linakufanya uondoke?
Wewe. Yaani sijielewi ni wa jinsia gani.
Acha kutuchekesha. Jinsia gani si ya kiume? Hivi nafikiri tatizo ni kulikimbia? Tatizo ni kulisolve.
Shazma, niache mwenzio. Yaani ungejua mpaka imefikia hatua hii na kuita wewe udugu wangu, ujue nishakuwa nishafeli kitambo. Yaani hakuna jinsi, siwezi kuwamaliza wote.
Haya, si ngoja tuondoke.
Kuweni makini. Hii kazi ifanyike kwa ustadi. Waaminifu, sio mara ya kwanza. Fanya vitu kwa ustadi. Mnaelewa?
Wamekufa. Sikia nikwambie. Itakuwa wamekula sumu. Mambo gani hayo mwanangu? Hem, tubebe hiki chakula. Twende.
Afande,
Afande.
Nataka kujua kwa nini mahabusu wamekufa selo. Nani aliwapa chakula? Alileta chakula, unamjua?
Ndio afande.
Jina lake nani?